Hujambo na karibu mtazamaji wa Zone Media, jina langu naitwa Victor Moshi. Serikali ya Marekani imetangaza kuidhinisha mauzo ya vifaa vya kuongozea mabomu kwa Israel yenye thamani ya dola milioni 510 kufuatia matumizi makubwa ya silaha na mabomu katika mashambulizi ya hivi karibuni dhidi ya Iran. Kwa mujibu wa taarifa ya shirika la ushirikiano wa usalama wa ulinzi wa Marekani DSCA, vifaa hivyo vitasaidia Israel kuimarisha ulinzi wa mipaka yake, miundombinu muhimu pamoja na maeneo ya raia. Taarifa hiyo imesema mauzo haya yaliyopendekezwa yataongeza uwezo wa Israel kukabiliana na vitisho vya sasa na vya baadaye. DSCA imeongeza kuwa Marekani itaendelea kushirikiana na Israel kama mshirika wake wa karibu na kwamba usalama wa taifa hilo la Kiyahudi ni sehemu ya maslahi ya kitaifa ya Marekani. Hatua hiyo inakuja wiki chache tu baada ya Israel kuzindua mashambulizi ya anga makubwa tarehe 13 Juni dhidi ya maeneo ya nyuklia nchini Iran, ikiwa ni pamoja na kuwashambulia wanasayansi, maafisa wa ngazi za juu wa kijeshi na mitambo ya uzalishaji wa Iran. Israel imesema mashambulizi hayo yalilenga kumaliza kabisa mpango wa nyuklia wa Iran ambao Tehran inadai kuwa ni wa matumizi ya amani na ya kiraia. Idara ya mambo ya nje ya Marekani tayari imeidhinisha mauzo hayo, huku taarifa rasmi ikitolewa kwa bunge la Marekani ambalo bado linapaswa kutoa ridhaa ya mwisho ili mchakato wa mauzo ukamilike. Wachambuzi wa masuala ya usalama wanaonya kuwa hatua hiyo huenda ikazidisha mvutano katika Mashariki ya Kati, hasa ikizingatiwa kuwa Iran tayari imetangaza kuwa itaendelea na mpango wake wa nyuklia bila kuruhusu ukaguzi kutoka kwa mashirika ya kimataifa. Taarifa zaidi mtazamaji wa Zone Media itakujia kufuatia hatua hii ya Marekani kuidhinisha mauzo ya vifaa vya kijeshi kwa Israel vya dola milioni 510 ambavyo vinapelekwa moja kwa moja kuelekea nchini Israel kwa ajili tu ya kuweza kupambana katika matishio yajayo ya kijeshi katika nchi ya Israel. Hii ni Zone Media, jina langu naitwa Victor Moshi.